Wa TASAF nawapongeza. Nawapongeza kwa namna ambavyo tunaanza kuwa na vitu ambavyo vitaishi kwenye maisha ya watu tunaowasaidia. Unapompa mtu ng'ombe wa maziwa, maana yake umempa nyavu avue mwenyewe samaki wake. Ukimpa maziwa atakunywa, yataisha, ataenda chooni. Ukimpa samaki atakula, ataisha, atarudi kwenye umaskini. Lakini ng'ombe hawa ambao leo tunawakabidhi hapa, mimi naamini mtu mwenye ng'ombe mmoja akipata mimba yule ng'ombe akazaa akosi lita 10 kwa hali ya hewa ya Makambako. Leo lita ni shilingi ngapi? 1200. Huyu mtu hakosi shilingi 10,000 kwa siku, hakosi shilingi 300,000 kwa mwezi, hakosi shilingi milioni 3 kwa mwaka. Ng'ombe mmoja tu. Matunzo ya ng'ombe mmoja ni mepesi sana. Hata ukimweka mtu ukamwambia kila siku chukua lita 1 unitunzie ng'ombe wangu, atakuwa kila siku anaweka shilingi 1,000, ataweka shilingi 30,000 kwa mwezi, ataweka shilingi 360,000 kwa mwaka. Huyo ni mtu ambaye kipato chake mwezi mzima anaweza kawa anahangaikia shilingi 1,000, 2,000. Kwa hiyo huu ni mradi ambao kiukweli wahusika wakiutunza wanatoka kwenye umaskini. Bado ng'ombe atazaa, atapata ndama. Akiwa ndama dume atauza, itakuwa faida. Huu mradi una tija kubwa. Nilichokuwa nawaomba TASAF, pengine kwenye nyongeza, kama mtapata kinyongeza cha hela, tuone namna ya kupata mashine itakao kuwa inasaga mabua na mchanganyiko wa chakula kuzigawia hizi kaya. Lakini mahala ambapo mkurugenzi unaweza ukaona kwenye halmashauri kwamba TASAF wamewapa watu ng'ombe, badala ya kuhangaika na vyakula vya kienyeji mkatafuta mashine. Hawa watu ni wakulima, haya mabua yote yaliyoko hapa ni chakula, ama migomba yote ni chakula. Mvua zinapoanza wakaweka angalau mkawapa ile mbegu ya mabingo bingo, wakaweka somewhere, wakivuna, wakati ng'ombe anaenda kwenye kutoa maziwa, anatoa maziwa mengi. Na watu mkaunganisha vizuri, ukawa ni mtandao wa wanufaika wa TASAF wenye ng'ombe wale 27, na mtu wa kuwanunulia maziwa yao mkamweka, kama ni Asas, kama ni nani, kama ni viwanda vya hapa kwenu, wakanunua. Hawa watu baada ya mwaka mmoja watakuwa wametoka kwenye hali walionayo. Na huu ndio msaada. Na mbolea yake ndio inaenda kwenye miparachichi, na mbolea yake ndio inaenda kwenye mahindi. Kwa hiyo anaroteti hapa, anazunguka hapa hapa, anapata ng'ombe, anampa maziwa, anapata mbolea inaenda kwenye mazao. Mparachichi kama huu, ukiwa na miparachichi kama hii 10, hawezi kukosa hela. Hii miti hii hapa 10, hata ikiwa hivi 10 saizi hii, hauwezi ukakosa hela ya kusema ngoja mimi kwa mwezi niagiza hata nusu kilo ya utumbo kachanganya na mchicha. Lakini mbolea hii ukaweka sehemu ya matuta yako mawili ya mchicha, mboga zitatoka hapa nyumbani, utapata nyanya yako hapa nyumbani, mboga majani hapa nyumbani, ukiweka na vikuku vinakula na kwenye mchicha, unaishi maisha yako mazuri tu. Wewe unahitaji hapa kushindana na Bakhresa. Wanataka tu maisha yako ya kawaida yaende. Unanunua umeme wako wa shilingi 2,000 3,000, maisha yanaenda. Kwa mimi nawapongeza sana watu wa TASAF kwa sababu tunaenda kuwapa wananchi wetu nyavu, hatuwapi samaki. Na wananchi wachangamkie hii fursa, lakini idara ya mifugo. Sasa wewe kwenye operasi yako ni kusaidia namna ambavyo umekuwa msaada kwa wanufaika wa TASAF ambao wana ng'ombe. Maana wewe mwenyewe utabarikiwa. Maana hao watu wa TASAF kwanza kumtafuta afisa mifugo hawezi. Wewe uko nao huko unatembelea. Lakini na wewe mwenyewe ujifunze kufuga. Usio unasibia tu watoto. Yule bibi, yani itembege wewe ng'ombe toka hajapata mimba, anapata maziwa yule bibi. Sasa wewe mwenyewe unajifunza. Kwa sababu utaona watu ambao walikuwa ni masikini, ng'ombe mmoja ametoka kwenye maisha ya hali ya chini kaja kwenye maisha mazuri. Ukiipenda hii kazi utakuwa msaada mkubwa sana kwa watu. Yaani hawa wababu na wabibi ambao wananufaika na TASAF kwenye mradi wa ng'ombe wakupende na wakuone wewe ndio kimbilio lao. Unakuja unaangalia. Ukiona magonjwa yanafanana maeneo mengi, Unamfuata mratibu, unaambia kwa changamoto za haya magonjwa nimeangalia hawa hawana uwezo wa kununua dawa za hawa ng'ombe, tuwatafutie namna. Mmeona namna ya kuwatafutia, na kwa sababu ng'ombe watatoa maziwa, kuna namna mtafanya ambao mtawasaidia, ambao wakati wa uzalishaji unasema nadhani hapa kwenye lita tukate 500. Kwa mnaisha kwa mnamtunzia, kwa sababu haina maana ya kumwachia ng'ombe akakosa matunzo akafa, au ng'ombe akadumaa. Sasa hapa ndio plus yako ilipo. Kwa mimi nitakuja kutembelea ng'ombe sasa ukiwa na mimba. Lakini kwenye ule mradi wa pili kama itatokea ng'ombe, nadhani tununue ng'ombe ambao sasa watakuwa na mimba, ili anawatunza kwa muda mfupi, anaenda kwenye matokeo. Ukiwachukua ukiwa ni ndama wadogo sana, kakaa nao mwaka mzima anakata tamaa. Kwa hiyo tukienda bora tukanunua ng'ombe wachache wenye mimba, wanaanza. Alafu ile ndama mnakuja kuwagawia wengine. Lakini mradi mzuri na wenzetu, kwa sababu serikali imeshawekeza kwenye kuwapa miundombinu. Una pikipiki yako leo, hawa watu 27 unawatembelea, unawapenda. Na unachukua viongozi wako wa vijiji, watendaji wa vijiji, wanatengeneza group la WhatsApp. Anakutumia, anapokuja kwenye ODC analeta taarifa ya mradi wa TASAF wa ng'ombe na wale ambao walipewa miche ya parachichi. Ndio unakuwa ni uwajibikaji wa kazi ya serikali, kwa sababu wewe uko huko haja kusimamia. Wewe ndiye mkurugenzi wa kata sasa, na wewe ndio mratibu wa kata. Neema anakuwa mratibu wa wilaya, ana coordinate kutokea kwako.
Kaya zote za halmashauri ya mji wa Makambako zilipatiwa miche ya parachichi ikiwemo kaya za kijiji hichi cha Lukelo, na miche ile inaendelea. Na mwaka huu kwenye kijiji hichi pia umepata mradi wa ng'ombe ambao ni mradi wa mfano kwenye mkoa mzima. Tuna miradi hii minne. Kwa hivyo rai yetu ni kwamba miradi hii itunzwe, kila kaya itakayopata ng'ombe itunze kwa umakini, kwa sababu tutaendelea kufuatilia kwa ukaribu na hatutasita kama itatokea, na tuamini kwa ushirikiano ambao uko hapa, kama kutakuwa na shida. Lakini kama kaya itashindwa kuutunza mfugo wake huu, hatutasita kuhamisha kumpatia kaya nyingine ambayo ina uwezo. Kwa hiyo tushirikiane kusimamia kwa ukaribu. Ni mradi mzuri ambao utakuwa na matokeo kwa muda mchache ili tuweze kufikia malengo.
Tunamshukuru sana Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa moyo wa dhati kabisa kwa niaba ya kata hii kwamba mradi huu umekuwa mradi mkubwa kwa sababu kiwanda tunacho hapa kwetu kwa ajili ya maziwa. Ombi letu kwamba katika kijiji changu cha Mawande hapa na wenyewe wanafanya kazi ya kufuga ng'ombe ambazo wengi wao hawajapata. Tulikuwa tunaomba ikiwezekana kwamba na kijiji chetu cha Mawande kiweze kupata ng'ombe ili kiwanda chetu hiki kisipungue maziwa.
Mimi napenda kushukuru serikali kwa msaada waliotupatia, maana kwa ng'ombe hizi zitatusaidia parefu, hata udumavu sasa utakuwa haupo. Mimi namshukuru sana rais wetu pamoja na mkuu wa mkoa. Mungu awabariki.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya serikali hii, imetusaidia kusomesha watoto, nimejenga, nimenunua na mashamba.